Nataka nikutie moyo siku ya leo. Sijui unapita katika hali gani, sijui maisha yako ya wokovu, maisha yako na Yesu yakoje. Lakini Wafilipi 1 mstari wa 6 maandiko anasema Mungu aliyeianzisha kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza. Muamini Mungu wala usikate tamaa. Wala usiwe na shida unapopita kwenye wakati mgumu, huoni matokeo ya kile unachokiamini. Unajua hakuna kitu kigumu sana kwenye wokovu kama umemwamini Mungu lakini hauoni matokeo ya kile unachokiamini. Maandiko yanasema Mungu aliyeanzisha kazi mioyoni mwenu ataimaliza. Uwe na imani. Maneno haya Paulo na Timotheo waliyatoa wapi? Walipata ujasiri gani wa kuzungumza ya maneno hivi? Ni kweli kwamba Mungu akianzisha kazi na mtu anaimaliza? Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 14, Yesu alikuwa anazungumza, anawaambia watu waliokuwa wanamfuata. Alizungumza kitu kimoja cha ajabu, akasema, ni nani ambaye akitaka kujenga huwa hakai chini na kupiga hesabu kuangalia kama anaweza kumaliza, asije akaweka msingi akashindwa kumaliza, watu wakamcheka. Sasa haya yanatuambia nini? Kabla Yesu hajaamua kukuchagua, kabla Yesu hajakuita kwenye wokovu, kabla Yesu hajakutoa huko ulikokuwa, alipiga hesabu ya tabia zako, alipiga hesabu ya dhambi zako, alipiga hesabu ya kiburi chako, alipiga hesabu ya kila kitu unachoona we ni tatizo, tabia zako zote ambazo unaona we ni tatizo, alipiga hesabu. Alipiga hesabu ya umaskini wako, alipiga hesabu ya kudharaulika kwako, alipiga hesabu ya kila kitu. Na alivyopiga hesabu akagundua anaweza, na ndio maana akakuokoa. Uwe na imani. Kitu anachokifanya shetani, shetani ni mdanganyifu tangu mwanzo, ni kujaribu kukueleza kwamba Mungu hawezi kukusaidia, au Mungu kakuchoka, au Mungu kakukata tamaa na wewe. Lakini kitabu cha Wafilipi kinatusisitizia kwamba aliyeanzisha kazi mioyoni mwetu ni Mungu. Watu wengi wanajaribu kumlizisha Mungu. Sikia, huwezi ukamlizisha Mungu. Mungu hakukuchagua kwa sababu ni mwema. Mungu alikuchagua kwa sababu anakupenda na anataka kukusaidia, na alimtoa Roho Mtakatifu ili akusaidie. Sijui unanielewa eh? Yaani anajua huwezi kutenda mambo mema, ila ukiwa na Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Anajua huwezi kupata hivyo unavyovitafuta, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Na kwenye kitabu cha Wafilipi anatusisitiza, badala ya kuendelea kuhangaika kumlizisha Mungu, tumtafute Mungu. Ndio maana anasema Mungu aliyeianzisha, anatusisitizia kuna aliyeianzisha hiyo kazi. Mwache aimalize, mwache aitimize. Unachotakiwa ni kufanya nini? Kujenga mahusiano yako mazuri na Mungu. Usiache kuomba, usiache kuamini, usikubali mtu yeyote akukatishe tamaa kwenye safari yako ya wokovu. Usikubali kujidharau. Mungu aliyeanzisha kazi moyoni mwako ataiyamaliza. Hayo mawazo aliyokupa moyoni mwako atayamaliza. Don't give up. Don't give up. Nikwambie kitu kimoja, Mungu yuko na kuna siku utaamini yupo atakapokusaidia. Usikate tamaa tu. Usikate tamaa. God is the God Almighty.